Muuzaji anapokuwa buchani, akitoka nje akirudi ni lazima anawe mikono kwa maji safi na salama ndipo aweze kurudi buchani kumhudumia mteja. Jambo lingine ni afya ya muuzaji. Tumepita katika mabucha mengi, kiukweli wauzaji wetu hawajapima afya, na kile cheti lazima kiwe pale buchani. So mwingine anasema nimepima afya, cheti kiko nyumbani. Sasa mimi nitathibitishaje kwamba amepima afya? Siwezi kuthibitisha.
Kama tukiruhusu mtu akafanya biashara anavyojisikia, ina maana kwamba hata afya ya mlaji itakuwa iko hatarini. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la msingi namba moja la kuhakikisha kwamba tunasimamia afya ya mlaji, na ndio maana unaweza kuona kwamba sasa tunasisitiza matumizi ya vifaa stahiki kama ambavyo vimewekwa pale.
Wako wanyongaji wa mbuzi humu, wako wanyongaji wa nguruwe humu, wako wanyongaji wa ng'ombe humu, wanaathiri watu, wanakosa mapato. Na ndio maana unaona nyama hazilingani bei. Ipo ya elfu nne leo mtu alikuja akaniuzia machinjioni, una nyama ya elfu nne nataka kilo 50. Nikamuuliza, wewe mnadani huo unaenda? Sasa tusaidiane na hilo ili nchi hii ikae. Hii imeshakuwa manispaa, tunakula mizoga humu, hata nyama za punda.
Kuanzia kesho, afisa biashara na wewe hapa, nendeni mkawataarifuni kwamba mnafunga hizo bucha, mpaka nao waje waitwe hapa siku moja, nyie mwape maelezo watakapokuwa wamewapa. Na kwa hilo nalitoa leo. Lakini kwa sababu sitakaji kutesa watu, sitaki ile utaratibu wa kuamka asubuhi muende mkute mtu ameshaweka nyama buchani alafu mnafunga. Fikeni mwambie kuanzia kesho tukutaki hapa.